Yaani ndugu yangu Zakaria, tunakuacha leo mwamba, tunakuacha mwamba, tunakuacha mwamba leo hapa. Upumzike kwa amani, upumzike kwa amani. Zakaria, Zakaria, mwamba, mwamba, umeenda mwamba, umeenda mwamba, umeenda.
Sikia, sikia. Wengine watangulia kupokea pale. Wengine watangulia kupokea pale. Jipange kulia kushoto. Watangulia kupokea. Kwenda kuweka pale. Hapo tutengeneza njia hapo.
Mdogo mdogo.
Ase msiruhusu watu wengi sana sasa.
Hapa avuke watu zaidi hapa tu. Atabeba jeneza tena kwenda kule kule mwisho.
Angalia hapo sasa, hapo ndio kuchuja. Hata hapo hata watu sita anakwenda hapo. Watu sita wanatosha kwenda hapo.
Mnapofika pale mnapungua kidogo kidogo.
Unaona wengine huko?
Zungukeni kule. Zungukeni kule.
Ungenipa nafasi na mimi kidogo hapo. Mbele.
Zungukeni kwa kule.
Basi tunashukuru kwa ambao tumefikisha mwili, tunaomba wapungue wataobaki ndani ya hili eneo ni familia
Sikia chief. Tusogee.
na wale ambao wanasimamia liturujia wanakwaya.
Hivi nabaki hapa.
Eneo letu ni pana, tunashauri watu tukae kwa distance, tukae kwa hatua, na naendelea kusisitiza ya kwamba msiba huu na watu wengi. Kama una neno lolote ambalo unataka nilifahamu, nione mimi moja kwa moja.
Juu. Izidi huku. Msiguse na ingia. Loki msiguse hapo pembeni. Hapo pembeni. Hapo. Loki msiguse hiyo. Na watoto tena nje.
Basi
Watoto tena nje.
tunaomba tupungue, wapenzi wana Msimbazi.
Watoto tena nje. Watoto tena nje. Tupungue, tupungue watoto tena nje.
Tumsifu Yesu Kristo, ambaye ana utaratibu mzuri wa jeneza jinsi mwili ulivyowekwa. Tunaomba asogee mahali hapa aliye karibu.
Nisaidie nafasi kidogo kwa sababu nipo live na nazunguka kote. Ah, mimi.
Nje tuachie familia. Toke nje tuachie familia.
Mara moja mike
Maiki ishaenda kuchukuliwa.
wa Simba atupelekee mic haifanye kazi hiyo nyingine ije
Mike ifanye kazi.
Ninaomba upande wa watoto ambaye nitakuwa na mawasiliano naye asogee upande wangu. Upande wa watoto yule ambaye nitakuwa na mawasiliano naye ninaomba aje upande wangu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu yetu Zacharia. E Bwana, umsamehe kwa wema dhambi zake. Tuitikie twakuomba, utusikie. Uzipokee kazi zake njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu Zacharia. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Twakuomba tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi huu tunaoendelea kufanya hapa duniani. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake ndugu yetu Zacharia toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi Zacharia ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Zacharia, katika maji ulibatizwa.
Mbele ya Mungu, mbele ya Yesu, nenda ukahubiri ule ujumbe, wakati ufaao na wakati usiofaa. Kemea, karipia, onya, himiza. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda. Wafundishe watu, wafundishe kwa uvumilivu. Utakuwa wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya ukweli na kisha kufuata tamaa zao. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda.
Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri, ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda.
Tunakubana, tushuke basi chini.
Wataka kuisikiliza iliyo kweli, wakajidanganyia walimu tele wanaofundisha sikia, uwe macho uvumilie.
Tunakubana. Nani sijahitaji kuona kidogo.
Ameuma
Basi tunapoendelea, ndugu karibuni, watoto karibuni.
Nilipojitetea mara ya kwanza hakuna aliyesimama upande wangu, waliniacha. Namuomba Mungu asiwahesabie kosa na tena namuomba awasamehe. Lakini Bwana Mungu alisimama pamoja nami, akanitia nguvu na nikaweza kuutangaza ujumbe usifike kwa watu wa mataifa yote, kusudi waokolewe.
nimewekewa taji ya uzima, ambayo Bwana atanivika, wala sio mimi peke yangu, bali na wote aliowapenda. Amewekewa taji ya uzima, ambayo Bwana atamvika, na wala sio yeye peke yake, bali nayo Bwana atamvika, na wala yake, bali na wote aliowapenda. Amewekewa taji ya
Familia ndio wanamalizia, tunaendelea na ratiba ya maziko. Tunatumaini familia wote wako wamefika hapa karibu na wameweza kushiriki hatua hii. Basi mafundi tunaomba tuje hatua ya kuweka mfuniko. Mafundi,
Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimeyasema yasiyofaa kwako, nimeyatenda yasiyofaa Baba, nimekosa.
tunaomba chepe ziandaliwe. Chepe zote ambazo ziko hapa zisogee eneo hili.
Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimeyaona yasiyofaa, nimesikia yasiyofaa Baba, nimekosa, nihurumie.
Nihurumie. Nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Kwa sababu ya matendo yangu mabaya, jina lako latukanwa bure Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Basi baada ya hii hatua tunaweka mchanga, tunaweka udongo kwenye kaburi kwa kadri ya mafundi watapotuambia. Baada ya hapo kuweka udongo, tutaendelea na liturujia na baadaye tukimaliza tutakuwa na matangazo, tutaacha mafundi wanaendelea na zoezi la kujenga. Kwa tunaomba basi vijana wa kurusha mchanga na familia mnaweza mkakaa pembeni kidogo, sababu kuna vumbi ambalo litakuwa linawapata. Mnaweza mkasogea kidogo hivi, tuachie watu kuweka udongo.
Apitaye dhambi zake, apitaye dhambi zake, atafanikiwa. Apitaye dhambi zake, apitaye dhambi zake, atafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha
Kama kuna jembe na lenyewe litumike upande wa huku, jembe kama lipo,
Nani mwambie yule aje akae tu hapo.
kama jembe lipo sogea huku.
Nani akae tu hapo. Nani mwache hivi, tuache kinyonge. Huyu mama
Mungu ni mwaminifu, tukiyatubu makosa yetu, tena atatusamehe tukitubu toka moyoni.
mwite tu yeye, mwite.
Mimi Bwana nimetenda dhambi, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Nauogopa uso wako, kwani nimekosa Baba, unihurumie, unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu.
Yuko hapa Iringa mjini, yuko hapa ambapo baba padre anatuongozea misa amesimama. Tunaomba aje maeneo haya.
Niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea uzima wangu ni muovu na Ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Vita vijaponitokea, hata hofu nitatumaini. Neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitalitafuta. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako Bwana? Ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda kwa haki, na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Bwana
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yoyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.